Pick. Hallelujah. Mungu ataenda wapi? Kwa Helen. Kwa nini? Thank you. Clap for yourself. Because she has a willing heart. So the moment Helen raise up her heart and worship God and tell God, God now come, provide to me because I am in need of willing to do the things of the kingdom. No chairman hapa, atakula mihogo. Bwana Yesu asifiwe. Atapanga laini ya maombi kitambo afikiwe. Ni kweli atabarikiwa. God is just. Atambariki, but before abarikiwe, na Helen hata kama alikuwa namba 1000 na huyu alikuwa namba 10, Mungu atatoka kwa namba 10 aende to 1000. Why? Because God ako na watu wengi sana ambao wanagojea watu ambao wako na moyo wa hiari, ambao ni watu watasimamia kazi ya Mungu. There are a lot of children's home. Hallelujah. There are a lot of needy people that need people to go and help them. And Helen is here. So God is going to equip Helen. He's going to empower Helen just because anajua ya kwamba when I give Helen, hey, she's going to give out to the kingdom of God. But when I come to chairman here, na nimpe ni yake na bibi yake na maisha yake. So wewe goja goja kidogo, kwa sababu Helen ameshikilia maelfu na maelfu ya watu. That's how God operates. You can have your seats. Praise be the name of the Lord. That's how God operates. That's how our God operates. That's one of the secret and mysteries of the kingdom of God. Praise be the name of the Lord. A willing heart, a heart that is haste to do the kingdom of God, a heart that learns to do the things of Christ. Mungu anakuanga pamoja na huo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? So hapo tumefika. Unastahili ujiulize, my life has been where, ni maisha yangu iko mahala iko kwa sababu ya moyo wangu. Praise be the name of the Lord. An example of, or a good example is our father. We know our father here. Hallelujah. It's not that he's a giver. Uh-uh. Praise be the name of the Lord. It is not that he has money. Uh-uh. He has none. But he has a willing heart. Praise be the name of the Lord. And that willing heart, Mungu anachunguzanga huo moyo. Anaona ya kwamba huyu moyo unanitamani, unanitaka, unataka kufanya mambo zangu, na mimi Mungu nitamzidishia ili naye awe wa baraka kwa watu. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. So we don't give or we don't do things of the kingdom because we have. We do it because we have a willing heart. Praise be the name of the Lord. If you have a willing heart, kwaya, kama mko na moyo wa hiari, hamstahili kusukumiwa kukuja hapa kuimba. Hey, hallelujah. Wamama, kama mko na moyo wa hiari, husukumii kufanya mambo ya Mungu. Hukumbushwi, hubembelezwi, sialeni hata shida akiwauliza maswali, kwa sababu moyo wako uko tayari. Uko always ready and always ready quickly to learn and to do the things of the kingdom. A willing heart. Laiti sisi wote tungekuwa na moyo wa hiari. And believe you me, hizi vitu tungenunua mapema. Hii kanisa tungeimaliza mapema. Bwana Yesu asifiwe. If you have a willing heart to serve, ungekuwa unakimbia huko kufanya evangelism, unakuja unaleta watu kanisani. A willing heart. A heart to serve the Lord. Praise be the name of the Lord. Hannah had nothing. Hannah did not have a land or money to give, but she had a willing heart. And she prayed to God in the book of 1 Samuel. And she was telling God, God, if you give me a son, in return, I will give him back to you. Praise be the name of the Lord. A willing heart. Ya kwamba Hana amekaa muda mrefu bila mtoto, lakini ombi yake na Biblia inasema ya kwamba kila But the asset of the heart have never changed. Hakubadilisha ombi ambalo alikuwa ameomba. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake haukubadilisha, maana moyo wake ulikuwa namna hii ya kwamba nitakapopewa mtoto, huyu mtoto nitamrudisha kwa Mungu. Praise be the name of the Lord. Not for me to be called a mother, but it is for this son to become a help to the kingdom of God, a willing heart. Praise be the name of the Lord. Despite ile mambo aliyopitia ya utasa, lakini huyu mama alikuwa na moyo wa hiari, maana alikuwa na moyo wa Mungu. Anaambia Mungu ya kwamba Mungu wangu, utakaponipa mtoto wa kiume, naye huyo mtoto nitamrejesha kwako, kwa sababu alijua ya kwamba God is in need of prophets. Alikuwa anajua Mungu anataka manabii, na mtoto nitakaye mzaa nikimpeana kwa Mungu, Mungu atamtumia na akuwe nabii na aendelee kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hajipendi, asifiwe. Mtu ambaye hajipendi. Let us read in the Bible Psalms 132, Zaburi 132 mstari wa kwanza hadi wa 5. We see a willing heart. David had serve. Psalms 132. We see how David had a willing heart. And the Bible says that David had a willing heart to build a temple of God. Psalms 132, 1-5. Daudi alikuwa na moyo wa hiari wa kumjengea Mungu hekalu. Na tunaona Daudi anasema ya kwamba, Oh Lord, remember David and all the hardship he endured. Let's continue. He swore an oath to the Lord and made a vow to the mighty one of Jacob. I will not enter my house or go to my bed, for I will allow no sleep to my eyes, no slumber to my eyelids. 5. Till I find a place for the Lord, a dwelling for the mighty one of Jacob. We see this is David, and David is speaking. And the Bible says that out of abundance, out of abundance, the mouth speaketh. Praise be the name of the Lord. Ya kwamba tunaona ya kwamba unaona Daudi kile ambacho kilikuwa kwa moyo wake alikiongea kwa kinywa chake, na anasema ya kwamba, Oh Lord, remember David and his. Praise be the name of the Lord. Because Daudi ni kweli aliyapitia mambo mengi, ni kweli alipitia mambo, lakini Daudi anaambia Mungu, sitaweza kulala, sitaweza kufunga macho yangu till I find a place for the Lord, a dwelling for the mighty one of Jacob, a willing heart. David had a willing heart to build a tabernacle for God, to build a temple for God. And the reason as to why David was willing, had a heart of willing, because he knew that when I build the tabernacle for God, I will dwell in the house of the Lord. Praise be the name of the Lord. Na ukisoma Biblia utaona ya kwamba Daudi alikuwa na huo moyo wa hiari. Anasema ya kwamba sitajenga cathedral ili majirani wajue niko na cathedral. Hapana, lakini nitajenga cathedral kwa sababu ya Mungu, ili Roho wa Mungu nami nikae mahala pale na sitaweza kulala. Praise be the name of the Lord. But David, when you read the Bible, you will see that Daudi hakujenga hekalu. Hakuijenga. Mungu hakumkubalisha kuijenga. Sababu gani? Alikuwa ameua watu wengi na alikuwa amejawa na damu. Praise be the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya moyo aliyokuwa nao wa hiari, Mungu alimwambia ya kwamba wewe Daudi hutanijengea, lakini Bwana Yesu asifiwe. We can see the aspect of a willing heart. That the David had that willing heart, lakini sio yeye alijenga yale madhabahu, lakini ilikuja kujengwa na kijana wake ambaye anaitwa Solomoni. Na wakati Solomoni alikuja kujenga yale madhabahu, Mungu mwenyewe ndiye aliyajenga yale madhabahu, kwa sababu kuna mtu aliyetengeneza, kuna mtu aliyekuwa na moyo wa hiari wa kujengea mtu madhabahu. Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the name of the Lord. And David is saying that I dwell in the house of the Lord. And we always say that goodness and mercies shall follow us all the days of our life. And we, like, can we say that verse? Can we say one to go? Wednesday venye mlipikiwa nyama mingi hapa. Surely, can you underline dwell? And I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Do you literally do according to the word of God? Praise be the name of our Lord. Dwelling, Stanley, dwelling in the house of the Lord that you have never participated in buying the land. You are dwelling, you are saying, surely goodness and mercies will follow me, and I shall dwell. That goodness and mercies and dwelling in the house of the Lord, it is not for everyone. It is for the willing hearts. Praise be the name of our Lord. So if you know you don't have a willing heart, this verse is not yours. Because dwelling in the house of the Lord, it is doing the things of the kingdom. Praise be the name of our Lord. You are dwelling in the house of the Lord that you have never taken even a coin. Tunatangaziwa usiku na mchana development of the church, but you want to dwell in that presence of the Lord, and yet you have never participated in anything. You should feel sorry of yourself as a Christian who is willing to serve the Lord. Praise be the name of the Lord. Unless you don't want to serve, you just want to be served. If you want to be served, kaa chini. You will be served until Jesus comes. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Can I have people like David? Can we have people like David that are saying, I will not sleep? We have our Father ambaye hapa halalangi usiku na mchana akiwaza mambo ya Mungu, akijua ya kwamba kanisa inafanya nini, kutafanyiwa nini. He's quick to do the things of the kingdom. And that's why when it comes to prosperity, God has given him. Why? Because of the willing heart. Because Mungu anatazama, this servant of mine has a willing heart to serve me. So me as God, it's me to equip him with prosperity. Hallelujah. It is not that you cannot be rich. Sio ya kwamba huwezi kuwa tajiri, Chiaredi. Unaweza kuwa tajiri, lakini moyo wako lazima uwe moyo wa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anakutazama moyo wako, anauona ya kwamba unataka kuwa tajiri, ufanyie nini hizo pesa? Hizo pesa unataka kuwa tajiri uzipeleke wapi? Ukaringie watu. Bishop siku nyingine akatuambia hapa ya kwamba ati wengi wetu tukipewa milioni hatutakuja kanisa. Na akatuambia ya kwamba ukinunua gari ukifika kwa ile plot inaitangwaje ya kwenyu, utateremsha vioo upige, ukienda ukipiganga honi watu wajue ulifanya nini. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. So God anaangalianga moyo. Kama moyo wako ni wa hiari, he will definitely provide for you. Because anajua ya kwamba when I give Helen what she's going to do, the first thing She will learn to buy the seats. Hallelujah. And she have said here, her and the husband has given 100,000 for the seat. And I would say, na nikaona mmepiga makofi, mkashangilia. Na nikasema nikiwa pale, God, help these people. Why will you, uguturohuragira andu he? Utaishi kupigia watu makofi? Eh? Watu ambao wako na moyo. Na ukiuliza Helen, let me just use Helen today. Ukiuliza Helen, Helen hajakosa loan. Helen, uko na loan? Amesema ako na loan. Hello? Si ati hana loan. Hiyo mia angeekelea kwa loan yake. Lakini she is quick to do the kingdom of God. And you don't know how that loan will be paid. Praise be the name of the Lord. Because God will provide again. Maana anajua, na hapa Mungu anaprovidea. Hapa unapata yako, ya wengine na wengine. Praise be the name of the Lord. Moyo wa hiari. Nataka kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa hiari. Haleluya. Na tumeona David alikuwa na moyo wa hiari. Na acha niwaambie kitu moja. Ukiwa na moyo wa hiari, a willing heart, huwezi kaa into a comfort zone. Hallelujah. Amen. You cannot sit on a comfort zone when you are willing, when you are having a heart, a willing heart. You cannot stay on a comfort zone. An example, the four lepers, the four outcasts that were thrown outside of the city, they walijiita mkutano na wakasema, tukikaa hapa tutakufa, tukiingia mjini tutauawa, tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. These people, they were not comfortable at all. Even though they were outcast, even though they had skin disease, walisema ya kwamba hata tukikaa hapa tutakufa, tukiingia tutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakaamua, wacha tuingie, wakituua ni sawa, wakituokoa ni sawa. Na wakati waliingia mahala pale, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweka miguu yao nguvu. Walipoona wakikanyanga, wale wengine wa ile jiji, ile city wakapotea, wakawaachia mali. Praise be the name of the Lord. A willing heart does not stay in a comfort zone. Stop being comfortable with the kind of a life that you are in today. Praise be the name of the Lord. Because if these lepers wangekaa pale, si wangekufa? Lakini walipoingia, walichukua hatua ya imani, wakaingia mahala pale and they saved a whole city. Praise be the name of the Lord. A city ambayo ilikuwa imevamiwa na ukame, walikimbia wakaambia kujeni, na wakaenda wakanyakua mali, wakanyakua chakula na wakawasaidia. Comfort zone. Get out of that comfort zone. Praise be the name of the Lord. Get out of that comfort zone. Praise be the name of the Lord. Because a willing heart has a heart to help. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na our elder ametuongelesha hapa akasema, akasoma Mhubiri, akasema tusikue watu wa kutoa nini? Nadhiri kwa haraka. Hallelujah. But for the willing heart, yeye amewafundisha usikimbie, afadhali unyamaze. But I'm here to tell you, a willing heart is quick to vow. Hallelujah. A willing heart is quick to vow to God and tell God, no, God, I am here. Like Hannah. Hannah gave a vow and told God, if you give me this, I will give you this. And that prayer is very powerful. But don't dare to do it if you don't have a willing heart. Because the moment you do a vow and you keep a vow to God, and God opens way, na ukatae kuitimiza, love iko kwako, kiboko iko kwako. But for those who has a willing heart, vowing is not a issue. Praise be the name of the Lord. And we see even David had vowed to God that I'm going to build a tabernacle for the Lord. What is this that you are doing in the service of God? What is this? Ni nini hii unafanya? Wewe mshirika wa Resurrection, na wewe ambao unaniona online, ni nini unafanyanga ya kufanyia Mungu kazi? What do you give to God? What do you do?
To the kingdom of God. Praise be the name of the Lord. Wacha tusome chapter ingine hapa nikienda kumalizia. Tuone ya kwamba Isaiah 1 and 9. Now I want to go to if you have a willing heart, what are the blessings of having a willing heart? Praise be the name of the Lord. Because of course there must be a blessing. Isaiah 1 9 verse 19. We see a willing heart, the blessings of a willing heart. These are the blessings of a willing heart. If you are willing and obedient, you will eat the best of the land. Can you be able to some? Jisome. Sijisome. Want to go? If you are, and so willing and obedient are twins. Zinaambatana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na moyo wa hiari lazima uendamane na moyo wa kutii. Praise be the name of the Lord. Na wakati umekuwa na moyo wa hiari, the Bible says that if you are willing and obedient, you will eat the goodness of the land. Praise be the name of the Lord. Those are the blessings. Do you know what it means with the best of the land? You will flourish day and night. Your businesses will flourish if you are willing and obedient. Praise be the name of the Lord. If you be obedient and a heart of the willing, the Bible is telling us that you are going to eat the best of the land. This means ya kwamba ukienda katika kazi zako, ya kwamba inakufuata, the favor inakupata, provision inakupata, abundance inakupata. Praise be the name of the Lord. Lakini hizi zote zitakuja wakati utakuwa na moyo wa hiari na moyo mtiifu. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Are we together? And when I wind up, let us read in the book of Job 36 and verse 11. Because when you have a willing heart, you must be obedient. A willing heart must be obedient. Job 36 verse 11. A willing heart must be obedient. And being obedient, it doesn't, kukua mtiifu, unatii hata kama mazingira ambayo uko haikuruhusu kutii, unatii. Kitabu cha Job inasema ya kwamba if they obey and serve him, they will spend the rest of their days in prosperity. Ha, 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 ha. If they obey and serve. You see now, if they do what? Wewe andika hapo. If they do what? Underline obey. And do what? And serve God. If you obey and serve God, they will spend the rest of their days in prosperity. Underline. And light this. Light in a form. When I, anaandika jina yako hapo. Uandike I Kinuthia. When I obey, When I do what? Obey and serve. The Bible tells us that we will spend the rest of their days in prosperity and their years in contentment. Ai. Message Bible ilikuwa inaniambia, in my years plentiness and joy. That is, there is a condition. If you want to be contented, hallelujah, if you want to live in prosperity, brethren, you must obey and serve God. Now I want to answer you that question that you always ask yourself. Why is only our bishop that is blessed? He is blessed because he obeyed and served the Lord. And the blessings of serving and obeying the Lord, it is spend the rest of his days in prosperity.
Hello? Hello? Have I answered you a question? Mnajua tunaulizanga chiarede, na kwa nini bishop tu anabarikiwagwa? They are hidden mysteries and secret of God that I'm giving you. Hallelujah. Mimi niwapea siri. Siri za kuishi katika prosperity. Do you know living in prosperity? Eh? Unapata zikiisha zingine zinakuja. Hizi zingine zikienda kuisha unaitiwa kadiri kengine. Ako kengine kakienda kuisha twingine tutano tunakuja na hata utumalizi na tuwote tunaleta prosperity, tunaleta pesa. But it is a simple thing. Having a willing heart, obeying and serving the Lord. There is a blessing in obeying and serving and having a willing heart. And we have seen this blessing. It is that they will spend the rest of their days in prosperity. If you want to spend the days of your life in prosperity, if you want to eat the goodness of the Lord, it is for you to have a willing heart to serve. And this willing heart to serve must serve and obey the Lord. Can you rise up on your feet? Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia vizuri ya kwamba if you obey and serve the Lord, you will spend the rest of the days in prosperity. Na Mungu hajidanganyi wapendwa. God is not unjust. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Si umesikia vile Mungu amenena na wewe? Ilikuwa mafundisho mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishika. Hallelujah. Are we going to have a willing heart? Praise be the name of the Lord. Come on now, raise up your voice and tell God, create in me a willing heart, a heart to serve, a heart that is quick to do the works of the kingdom. Come on, raise up your voice and tell God, Lord, I want to spend the rest of my life, the rest of my days in prosperity and in contentment. Therefore, Lord, may you help me. May you help me, oh Lord. Tell God to help you. Ambia Mungu akusaidie. Uwe na moyo wa hiari.
Yes, katika hiyo hali.